Reason it is, mimi naitwa Dulaziz na hii hapa ni TZ Time Online TV. Leo tumepata bahati ya kupiga story mbili tatu na dada yetu Wastara. Nadhani unatamani sana kujua mengi kuhusu yeye. Yeye Wastara. Sijui habari za saizi, sijui shikamoo hivi.
Amo.
Shikamoo.
Marhaba.
Mbona unapenda ukubwa mapema hivi?
Mi mkubwa na mtoto kama wewe.
Nashukuru sana. Lakini tumekuja leo kumsupport Duma katika shughuli ambayo yeye anafungua TV yake na production yake ya studio pamoja na vitu vyote ambavyo vitaendeleza filamu ya Tanzania. Wewe kama mdau na kama mshiriki wa Bongo Movies, ni mwigizaji, umejisikiaje siku ya leo?
Kikweli yani kwa Duma mi na appreciate na muadmire na hatua hii aliyofikia, yani mimi nafurahi, naweza kusema pengine kuliko msanii yoyote, japo siwezi kuwaongelea watu kwa sababu ni mtu ambaye toka nimeanza kuona juhudi zake nilikuwa namwambia wazi kwamba Duma napenda sana unavyojituma sana, yani mpaka nikamwambia ukiwa na jambo lolote unataka kunishirikisha usisite, sababu naona ni mtu mwenye bidii ambao tunatamani wasanii wote wawe hivyo, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo
Katika kumsupport Duma, akikwambia bwana tukae chini mezani, hebu tufikirie kufanya kitu wewe na yeye, kitu gani ambacho unatamani ufanye naye?
vitu viko vingi, lakini kikubwa kitu ambacho nitatamani kufanya naye ni swala ambalo linahusiana na kazi zinazomhusu yeye na mimi, hususani kwenye mambo ya filamu, tamthilia, ndio vitu ambavyo nahisi naweza kumshirikisha. Labda kitu kingine ni katika TV yake kumsupport kutoa content, yani kutoa idea ya vipindi, kwa sababu TV nyingi online zinafanana. Kwa hiyo kujaribu kutoa vitu tofauti ili vio vinaonesha kwamba TV yake ni tofauti na imekuja kivingine.
Wastara, unashiriki kwenye tamthilia ya Uhuru na Gharama Zake, si ndio?
Yeah.
Moja kati ya tamthilia ambayo inafanya poa sana na watu sasa hivi tunazungumzia wanakufuatilia kupitia tamthilia hiyo. Hivi kuna nyingine ambayo unafanya tofauti na hiyo?
Ile ya Uhuru mimi nimetoka au nimeishia, nimekufa. Sasa hivi sionekani. Lakini zipo tamthilia pia na plani kufanya. Tayari nishafanya mazungumzo na watu, lakini sio hapa.
Hivi katika karia yako ya uigizaji Wastara, kitu gani ambacho hukipendi labda na sini gani ambayo ukipewa sababu bwana mimi bwana hii siwezi kuigiza bwana?
Kwanza kucheka cheka ovyo. Mimi napenda kucheka kawaida, lakini kucheka cheka kwenye kuigiza sipendi.
Kitu gani
Kucheza ukahaba, yani sijui, yani unafanya kubadilisha yani mavazi ya, japo msanii ni jalala au sinia, msanii anatakiwa sinia ijae matakataka yote na chochote kiko kwenye sinia kinakaa, hata kinyesi.
sizokuwa na maadili?
Umeelewa? Kwa hiyo vyote tunatakiwa kuvijua na kujifunza kuvifanya, lakini kila mtu ana hobi zake na sini, aina ya sini anazozipenda.
Ikitokea sini, subiri kwanza. Ikitokea sini amekwambia Wastara bwana anyoe nywele zake zote afu aigize.
Yeah.
Hapo kuna makubaliano ambayo mtafanya kuhusu, kwa sababu nywele ni mtaji siku hizi.
Kwa kweli kwa mimi kama nalipwa vizuri nanyoa, sina tabu wala sijiulizi mara mbili, kwa sababu mwisho wa siku natakiwa kuonesha uhalisia wa kile ninachokifanya. Lakini siwezi nikanyolewa nywele kwa kulipwa milioni 5, milioni 2. Hapana, mtu hawezi kuninyoa nywele zangu, umeelewa? Lakini kama napata hela nzuri au kampuni yangu kama yangu inataka kunifanya mimi nicheze movie na nyoa nywele, nitanyoa kwa sababu najua ni kazi yangu, faida yake naijua. Yeah.
Tangu uanze karia ya uigizaji, kitu gani hasa kinakufurahisha unasema ya Tanzania na filamu, hichi ndio kitu ambacho kimenifanya mpaka sasa hivi najifeel proud mimi kama Wastara?
Niseme mapokeo kwanza ya Watanzania wenyewe yako hivyo, na watu ile kuadmire mtu anapokuona, hususani kama mimi nimekuwa na karakta ya peke yangu. Mtu mimi akiniona hakuna neno atakalo niambia la kwanza hadi akuniambia pole kwa yote. Pole.
Unaelewa? Yani kwamba najua kumbe ninavyoishi, mambo yangu yote yanayoendelea kila Mtanzania anayaona. Yeah. Na hata unapoenda kufanya labda kununua vitu kwa watu nini, unaona yani wanakuchangamkia. Kwa hiyo Watanzania wanatupokea vizuri. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho tunajivunia, au mimi binafsi nakipenda, yani kupokelewa vizuri nje, I mean ndani ya Tanzania na watu wake, na nje ya Tanzania. Kwa hiyo yote anayejua Kiswahili wote wanatupokea vizuri kiukweli.
Kama sijapitia page yako ya Instagram muda muda kidogo, lakini zamani Wastara alikuwa akiposti sana. Siku hizi sijui matangazo, sijui ipi page yako ya Instagram inafanana na wasanii wengine.
Mimi nina bidhaa au nina product ambayo nimeweza kufanya nafikiri mwaka wa 3, inaitwa Wastara Cocktail Lotion, na kuna Wastara Oil, mafuta ya nywele, maskrabu na mavitu mingi mingi tu ambayo yanahusiana na kumtengeneza mwanaume, mwanamke, kumtengeneza ngozi yake na nywele zake. Ya. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ni product mpya, kwa hiyo lazima natakiwa nitumie nguvu mimi kwanza, ya, kabla sijaamua kuanza kutumia watu wengine kunitangazia. Kwa hiyo ina maana watu kama unaona wanapokea, ndio unaweza leo nikampa bwana huyu, bwana huyu nifanyie promotion ili product yangu saizi ifike na sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa sababu ile product ipo, kwa hiyo naituma ile, natuma na bidhaa nyingine nilizokuwa nazo. Ndio maana unaona imekuwa iko busy na mambo ya biashara zaidi.
Ndio kipindi tunamalizia interview yetu. Bwana, hii tasnia yetu ya filamu bwana, watu wengi wanalalamika, sijui mara imeshuka, mara imepanda, mara imekuwa hivi. Kuna vitu ambavyo umenitajia, vitu ambavyo vinakuvutia, umefurahi mapokezi ya tasnia, of course watu wanakupokea vizuri, lakini kuna vitu ambavyo huenda ukawa huvipendi. Ni vitu gani ambavyo huvipendi Wastara?
Kitu cha kwanza kwetu sisi wenyewe wasanii, yani kuwa na matabaka wakati hatuna hata mia. Umenielewa? Yani bado ni maskini, tunahitaji kufika sehemu fulani, lakini tayari watu wana matabaka makubwa tu na hatujafika sehemu ambayo tunatakiwa kufika. Yani kwamba nikisema mimi namringia Wastara, napaki hapo kitu cha maana, gari imenunua milioni 3, nina biashara za kutosha tu. Yani na haki ya kukulingia, lakini unaleta pozi, unalala chini, yani vitu kibao ambavyo wewe kwako ni shida tupu, lakini tunaleteana pozi. Kwa hiyo wasanii tumekuwa tumeangalia jina bila kuangalia kuingiza. Umeelewa? Kwa hiyo mtu analewa tu akiitwa Wastara, Wastara analewa vile. Si kwamba ni jina kwangu ndo kila kitu, sio kwamba mimi nikiwa naingiza ndo kila kitu. Na ndio maana tunaweza kulingiana kwa sababu hatujui thamani ya kipato chetu. Kwa hiyo hichi ni kikwazo ambacho cha kwanza kinanihusu. Kikwazo kingine ambacho siwezi kuwalaumu sana hawa mashabiki wetu, kwa sababu nilikuwa nakwazika mwanzo, lakini nimegundua kwamba hichi ni kitu cha duniani, kipo kote. Ni ile kumhukumu mtu fulani, labda mbea fulani akahukumu, akatoa habari zako pengine za uongo kwenye mitandao, alafu wakaja mashabiki kibao, yani na wao wakakandamiza kama vile walikuwepo katika ile habari.
Mange mange hivi na ngenge.
Yani achana tu na hivyo vitu vingi mnavyo vinapostiwa vya kwangu, mimi naviona, sijui sasa kafanya hivi vidogo vidogo tu, lakini mimi sivisapoti kwa sababu najua nikisapoti nitawapa watu kiki. Kwa hiyo Watanzania wajaribu kutusikiliza tunayoongea, wasione kama sisi ni kwa sababu wasanii tutaongea ubabaishaji. Hapana. Yeah.
Basi bwana, mimi nashukuru sana sana na kushukuru kwa kuweza kunipa muda wako. Neno moja tu kwa washabiki wako.
Mimi nawapenda sana na bado nipo na nitakuwepo mpaka siku ya mwisho.
Bwana, hii ni TZ Time Online TV, mimi naitwa Abdulaziz, nilikuwa na Wastara. Mashabiki zake anawapenda sana, lakini hapendi vile ambavyo watu wanazusha zusha kwenye mitandao ya kijamii, vitu vingine sio kabisa.